Habari wapendwa wangu na karibu sana kwenye channel hii. Mimi naitwa Anna Claire Shija, ninakukaribisha kwenye hii channel, na katika hii channel mara zote huwa tunaongelea masuala yanayohusu maisha, maendeleo na mafanikio. Tunapeana fursa mbalimbali pale ambapo zinajitokeza, tunapeana ideas za namna ambavyo tunaweza tukafanikiwa na tukaongeza thamani katika maisha yetu. Asante sana kwa wewe ambaye unarejea kwa mara nyingine tena. Ninakushukuru mno kwa kuendelea kusupport channel hii. Lakini pia nikushukuru wewe ambaye umeamua kukliki kwa mara ya kwanza kutazama video zangu, ukaanza kutazama video hii. Nasema asante sana. Kama hujasubscribe, tafadhali subscribe. Twende moja kwa moja kwenye kile ambacho nimeandaa kukizungumza siku ya leo. Leo nataka niongelee swala la utapeli, na nimeshawahi kuliongelea katika videos nyingine zilizopita, lakini kila video ina aina tofauti ya utapeli. Kuna watu wanatapeliwa katika mahusiano. Yaani kuna mtu ni tapeli lakini anatumia mahusiano katika kutapeli watu. Kuna watu ambao wako tayari kuoa muda wowote ule, ili mradi kwamba anajua kwamba ana focus kumuoa mtu fulani kwa sababu gani. Anaoa leo kanisa hili, kesho anaenda kuoa kanisa jingine, wale wa misikitini ndo kabisa, anaoa msikiti huu, kesho anaenda anaoa msikiti mwingine. Lakini kikubwa yeye anajua anafanya utapeli kupitia mahusiano, ndio kazi aliyojipa. Lakini kuna utapeli pia wa kimitandao. Kuna hizi kampuni mbalimbali ambazo zinaanzishwa. Mfano kipindi cha nyuma sana kulikuwaga na Desi, sijui kuna yaani ziko nyingi nyingi ambazo zimekuwa zikijitokeza. Unaaminishwa kupata mafanikio makubwa sana ndani ya muda mfupi na bila kufanya kazi. Jamani, hivyo ni vitu ambavyo tunatakiwa tuwe makini navyo sana. Ukishaona unashauriwa kwamba kuna kitu cha kufanya, yani kuna kitu cha kukupa pesa na utajiri mkubwa, lakini hakuna kazi inayoambatana na jambo hilo, kwa kweli hapo unatakiwa uwe makini sana, kwa sababu dalili kubwa zinaonyesha kwamba itakuwa ni utapeli mtupu. Utawekeza pesa zako, unaambiwa wewe lete tu pesa, sisi tutazungusha, sisi tutafanyaje, wewe tutakupa faida. Hata katika biashara yoyote lazima mtu ufikirie kwamba wakati mwingine kuna hasara ambayo inaweza kutengenezwa. Hasa kwa nini huyo mwenye kampuni aseme tu kwamba ni faida, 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 faida? Unagundua tu mpaka hapo kwamba ni jambo ambalo sio la kweli. Kwa hiyo sasa leo nataka kuwasimulia kisa kimoja ambacho kinaendana sasa na masuala haya ya utapeli, lakini ni kwenye upande wa mahusiano pamoja na kitu kinaitwa cryptocurrency. Naamini nimekitamka sawa sawa. Ni biashara imeanzishwa huko mitandaoni. Wapo wanaoifahamu vizuri, wapo ambao wanasema kwamba ni biashara ambayo iko sahihi na inawapa watu mafanikio. Mimi siwezi kuisemea sana kwa sababu siifahamu, sijawahi kuifanya na pengine sitarajii kuifanya. Lakini nielezee tu hichi kisa ili tuendelee kuwa makini kujua kwamba matapeli wapo na wako kazini wakati wote katika kuona namna ambavyo wanaweza kumtapeli mtu na kumuingiza katika matatizo makubwa sana ya kifedha. Sasa kuna huyu mama ambaye alikuwa ni Mjapani, sio kitu ambacho kimetokea Tanzania. Kuna huyu mama ambaye ni Mjapani na lakini alipata uraia wa Marekani. Sasa huyu mama yeye alikuwa ameolewa na aliishi kwenye ndoa yake kwa miaka 16. Kwa bahati mbaya ndoa yake akajikuta kwamba imeingia kwenye matatizo. Kwa hiyo wakapeana talaka yeye na mume wake, kila mtu aweze kuendelea na maisha yake. Sasa baada ya kupewa talaka akapata pia ugonjwa fulani ambao ulikuwa kidogo ni serious. Kwa hiyo akawa akiendelea na hayo matibabu na nini. Kwa hiyo huku anajiuguza, huku amepewa talaka. Kwa hiyo ikawa ni vitu ambavyo vimemuoverwhelm kwa kiasi kikubwa. Akawa hayuko stable sana emotionally. Na akatamani kupata mtu ambaye atakuwa naye katika kumfariji, kuwa naye kwenye mahusiano. Basi akawa amepata kijana mmoja, na huyo kijana hakumpata kupitia mtandao kama walivyo matapeli wengi. Alimpata kwa kupitia kuonana naye kwenye supermarket. Akawa ameonana naye, akamwomba mawasiliano yake siku ya kwanza, Hakumpa. Lakini siku nyingine tena akashangaa amekutana naye tena sehemu nyingine, akamuomba tena. Kwa hiyo safari akaona acha tu ampe namba, inaonekana ni mtu mwema, ameonana naye physically, sio jambo la mtandaoni. Kwa hiyo akamwamini, yani akaona ni mtu wa kawaida. Alikuwa ni kijana zaidi kuliko yeye, na alikuwa vile vile ni wa asili ya kama hiyo Japani pia. Kwa hiyo waliconnect kwa namna hiyo. Basi wakawa wanaendelea na mawasiliano, wakaanza mahusiano hivyo. Sasa mwisho wa siku yule bwana akawa amemuintroduce huyu mama kwenye mtandao, kwenye hii biashara ya cryptocurrency, na akawa amemuelewesha, amemfundisha na akamuonyesha hata akaunti yake yeye jinsi ambavyo pesa zinaingia, jinsi ambavyo anatengeneza pesa. Na yule mama kweli akaangalia, akaona kwamba kweli yule bwana anatengeneza pesa. Kwa hiyo huyu mama alikuwa na dola milioni kama 2. Akamwambia lete hizo pesa uwekeze huko. Na baada ya muda fulani zitajizalisha, zitafika hata dola milioni 10. Kwa hiyo kadiri unavyowekeza hela nyingi zaidi ndivyo ambavyo utaweza kupata faida kubwa zaidi. Kwa yule mama alianza na dola milioni 1. Alikuwa ni mama mwenye uwezo. Dola milioni 1 ni pesa nyingi sana. Kwa hiyo akaanza na hiyo dola milioni 1 akawekeza kupitia kwenye huo mtandao wa cryptocurrency, na akawa na account, na account inaonyesha kwamba pesa zinaongezeka, pesa zinaongezeka, pesa zinaongezeka. Kwa alivyokuwa anaona kule kwenye mtandao kwamba pesa zinazidi kuongezeka, akahamasika kwa sababu alikuwa anazo pesa nyingine kwa ajili ya kuwekeza zaidi. Na huyu mama alikuwa na watoto. Kwa hiyo alitamani hata kama huo ugonjwa wake utamchukua, basi aweze kuwaacha watoto wake katika nafasi nzuri zaidi ya kiuchumi, wasiweze kupata shida. Kwa hiyo akaendelea kuongeza pesa. Alianza na dola milioni 1, akaongeza ikawa dola milioni 2, akaongeza tena dola 500,000. Kwa hiyo hapo jumla imeshakuwa dola milioni 2,500,000. Kule kwenye mtandao inasoma sasa amefikisha karibu dola milioni 10. Na hapa mahusiano yao yameenda ni kwa muda, tuseme kama labda miezi 7, miezi 8 imesha kwenda. Na huyu kijana alikuwa anahakikisha, yani anakuwa ni anaonyesha upendo, anaonyesha, yani akawa ni faraja kubwa sana kwa huyu mama kutokana na hayo mazingira yake ambayo nimeeleza awali. Kwa hiyo sasa yule mama akasema nianze sasa kufanya nini? Kutoa hizi fedha ili nizihamishie kutoka kwenye hii akaunti ya cryptocurrency niziweke katika akaunti ya kawaida ya benki. Basi siku ya kwanza ameenda kutoa, ndugu zangu, pesa hazitoki. Ikabidi ajaribu tena, toa pesa hazitoki. Ikabidi amrudie huyu boyfriend wake kumwambia kwamba yani inakuwaje, mbona naona nimejaribu kutoa pesa hazitoki. Akamwambia mtandao yani umejaa watu wengi sana kwa wakati huo kiasi kwamba huwezi ukatoa pesa zikaweza kutoka kwa sasa hivi. Yani ni kama vile wale ambao tunaendaga kupata huduma sehemu mbalimbali uambiwe kwamba mtandao umegoma, yani kwa akapewa maelezo kama hayo. Basi akasema subiri subiri, watu wapungue pungue, utoe tena hata baada ya siku 2. Basi zikapita siku 2, akaenda kujaribu tena, hakuna pesa inatoka. Kila akijaribu hakuna pesa inatoka. Wasiwasi ukaanza kumpata kwamba inakuwaje pesa zishindikane kutoka. Yaani pesa unaziona na zinazidi kuongezeka kule kwenye mtandao, lakini hazitoki. Unaziona lakini hazitoki. Ikapita kama wiki, kila akijaribu haiwezekaniki. Mawasiliano pia ya huyu kijana yakaanza kupungua. Kila akitafutwa aanza kusema nitakucheki baadaye. Kimya. Nitakucheki baadaye, kimya. Nitafanya hivi, kimya. Mwisho wa siku yule mama akaja kukosa kabisa mawasiliano ya huyu kijana, pesa haikutoka hata shilingi moja. Okay, hazikuwa shilingi, haikutoka hata dola moja kutoka kwenye zile pesa zote alizowekeza. Kumbuka mpaka hapo amewekeza dola milioni 2,500,000, pesa nyingi sana.
Sio tu kwa Tanzania ukizichange, lakini hata kwa huko kwa Marekani ni pesa nyingi sana, pesa nyingi mno. Kwa hiyo yule mama ikabidi aende kuripoti polisi, kwa sababu huyu bwana karibu mwezi mzima sasa hapatikani. Akienda kule alikokuwa anaishi hayupo, ina maana ameshamtapeli, ameshaondoka, anajua alikokwenda. Kaenda kuripoti polisi, na kama mnavyojua ukiripoti jambo polisi utaambiwa tunafanya uchunguzi. Uchunguzi utaendelea, uchunguzi utaendelea, hujui ni lini kama huyo mtu atapatikanika au na atapatikanika ni lini. Kwa hiyo mama akagundua kwamba tayari ameshatapeliwa. Akawa ameingia katika tatizo kubwa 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 zaidi kuliko lile alilokuwa nalo awali. Kwa hiyo ndugu zangu, mimi nazidi tu kusisitiza kwamba hizi ishu za utapeli zipo sana. Kwa hivyo tunatakiwa tuwe makini mno. Kama ni kwenye mambo ya mahusiano utapeli upo. Kwenye mambo haya ya desi desi yanayofanana na desi utapeli upo. Ndugu zangu, tujikite katika kupambana kufanya kazi kwa bidii, kwa sababu kiukweli hakuna mbadala wa kufanya kazi. Na unapotaka kuwekeza pesa yako, kuepusha ugonjwa wa moyo, jamani, embu fanya utafiti wa kutosha, uwe umejiridhisha. Yaani wewe usifurahie tu yale matunda unaoambiwa utayapata kwa haraka. Uliza maswali, jiridhishe. Nenda hata kwenye ofisi za serikali, ulizia taarifa za kampuni hiyo unayoambiwa, kama kweli iko registered kwenye nchi, inafanya kazi kweli na inafanya kazi hizo inazosema inafanya na vitu kama hivyo. Yaani huwa wengi tunakutwa kwenye masuala ya kutapeliwa kwa sababu tunakuwa tunataka shortcut. Yaani tunaona kwamba tunataka mafanikio ya haraka. Hakuna mtu asiyopenda mafanikio ya haraka, hata mimi nayapenda. Lakini yawe basi ni mafanikio ya kweli, sio mwisho wa siku unakwenda kujidumbukiza kwenye matatizo ambayo yani yanazidi kukuongezea stress. Ulikuwa na stress mara kwanza, stress inazidi kuongezeka na mwisho wa siku unaingia kwenye matatizo makubwa zaidi kuliko hata yale uliokuwa nayo kabla. Kwa hiyo tuwe waangalifu sana kwenye masuala haya na tujikite kwenye kufanya kazi kwa bidii. Mafanikio tutayapata tu, maanake mafanikio wakati mwingine, sio wakati mwingine, wakati wote ni mchakato. Utatoka hatua moja utakwenda hatua nyingine. Wengine wanapitia huo mchakato kwa haraka, wengine wanapitia kwa taratibu au kwa mwendo wa wastani. Hatulingani. Kwa hiyo ili mradi unaweka bidii, lazima mafanikio utayapata. Naamini kabisa utakuwa umefurahia ujumbe wa leo. Na kama hivyo ndivyo, naomba uipe hii video like, share na watu wengine, nipe maoni yako hapo chini. Je, umewahi kutapeliwa kwa namna yoyote ile? Ili tuweze kujifunza kwa pamoja. Nakushukuru sana kwa kutazama hii video mpaka hapa mwishoni. Ninakutakia siku njema na siku zote mimi nawatakia mafanikio. Tutaonana kwenye video inayofuata. Asante.